Kwa niaba ya wabunge wote wa mkoa wa Ruvuma, wabunge tuko 13. Kwa hiyo kila mbunge amechangia alichoweza kwa ajili ya kuweza kutoa pole rambirambi. Kimsingi hii haiwezi kusaidia kurudisha uhai, lakini tunasema tu ni mila na desturi, na sisi tumekuwa tukifanya hivyo mara nyingi yanapotokea mambo kama haya. Kwa hiyo wabunge wenzangu wote wa mkoa wa Ruvuma, tukianzia na Jenista Mhagama, mbunge wa jimbo la Peramiho na waziri wa nchi ofisi ya Rais utawala bora. Lakini pia tunafuatiwa na Injinia Stella Manyanya, yeye ni mbunge wa jimbo la Nyasa. Anafuatia Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa jimbo la Madaba, lakini pia ndio mwenyekiti wetu wa wabunge wote wa mkoa wa Ruvuma. Baada ya hapo anafuatia Benaya Kapinga, yeye ni mbunge wa jimbo la Mbinga vijijini. Jonas Mbunda, yeye ni mbunge wa jimbo la Mbinga mjini. Lakini pia anafuatia Damasi Daniel Ndumbaro, mbunge wa jimbo la Songea mjini. Anafuatia Vita Kawawa, mbunge wa jimbo la Namtumbo. Anafuatia Hasani Zidadi Kungu, mbunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini. Anafuatia Daimu Idi Mpakate, mbunge wa jimbo la Tunduru Kusini. Lakini pia wako wabunge wa viti maalum. Wabunge hawa tuko wanne. Niko mimi Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma, amechaguliwa na kundi la kina mama. Yuko Mariam Zidadi Nyoka, mbunge wa viti maalum, naye anachaguliwa na kundi la kina mama. Yuko Dr. Tea Ntara. Dr. Tea Ntara yeye ni mbunge wa viti maalum vyuo vikuu. Yeye kwake anaishi Peramiho. Yeye vyuo vikuu hivyo ni nchi nzima. Lakini pia yuko mbunge wa umoja wa vijana na anaitwa Judith Kapinga, ni mbunge wa vijana wa Tanzania, lakini anaishi Mbinga. Sasa wote kwa ujumla wao wamekusanya michango hiyo, tuko 13. Na mimi nimekuja hapa nikukabidhi mama mbele ya familia pesa za Kitanzania shilingi 1,300,000. Wanatoa pole nyingi sana, na kimsingi wanamuomba tu Roho Mtakatifu aendelee kuwapa faraja ya kweli. Wao wameshindwa kufika kutokana na majukumu mbalimbali. Kwa hiyo leo nikasema ni siku nzuri, mtakuwa mmetulia, basi niweze kukabidhi hiyo. Iko shilingi 1,300,000.
Kwa kunijali, kwa kunisihi, asante sana. Naomba muendelee na tabia hiyo hiyo ya upendo. Nashukuru sana. Wasinisahau, wazidi kunikumbuka na familia zangu. Naomba mzidi kunikumbuka kama mlivyokuwa mnamkumbuka mwenzenu. Isije ikawa ndio ameenda, ikawa ndio moja kwa moja ameenda na mimi moja kwa moja nimesahaulika. Naomba msaada wenu. Matatizo hayapotei, pengine naweza kuzidiwa na lolote, naweza kutoa ombi kwenu, mwenzenu nimezidiwa huku, asema atatusaidia nini, mbona mwenyewe amekwenda. Msifanye hivi, naomba msaada wenu.
Napenda kutoa shukrani sana na Mungu awazidishie, azidi kuwapa uhai,
Amina.
muendelee kutenda kazi katika Chama Cha Mapinduzi.
Ndio.
Na ombi langu kubwa, ndugu, usiishie hapo eti kwa sababu Tutubert amepotea.
Tutubert ameacha familia kama mnavyoziona. Tunaomba mtakapowakuta njiani mjue mmeona familia yenu.
Na wao wanikumbushe, mimi napita Mbeya sana. Naweza kuniona afu kasema namna gani vipi?
Ni kweli
Kweli namba hii ni fursa.
kweli, manake hawa ni vijana
Unaweza kuwa na jambo basi unanipigia unasema nina dadangu mimi mbunge na Ngonyani mwenzangu.
Kweli kabisa.
sawa, hawa ni vijana.
Na simu nyepesi kusikiliza, sio yule unampigia simu anaweza kupokea.
Vijana wana changamoto nyingi dada.
Ndio.
Kwa hiyo pale watakapotingwa utaona umeona labda amekutumia meseji au amekupigia.
Pigia mara moja anapokea.
Naomba msaada huo.
Tunawashukuru sana kwanza. Pili, tutahitaji msaada kwa vijana wetu hao wanatuzunguka, wengine wamesoma lakini ajira zinasumbua. Kwa kunatokea fursa yoyote, tutaomba tusaidie, usituchoke kwa kuja tutapokuwa tunatoa maombi.
Sawa.